Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Umekuwa unatukwepa kwepa sana kuikaa kwenye media. Eh?
Hapana, sio kukwepa, ni tofauti tu za kazi na mida tu, ndio, lakini mtu aweza akakwepa ndugu yake.
Naam. Okay. Asante sana. Maanake kuna wakati mwingine mtu unajiuliza kwamba ndugu yetu anataka kutufanyia nini kwa ile mfano, yani tunamtafuta atafutiki, akipatikana yupo bize.
Ndio, ndio,
Sasa mimi sitaki kuchukua muda mwingi na najua kweli kwamba upo bize na leo kwanza tu pia utakuwa umechoka hata na kazi ambazo tumezifanya siku ya leo.
ndio, ndio, ndio,
Pari ilikuwa imeenda vizuri sana.
ndio.
Hiyo ni kwa upande wangu, labda wewe ulionaje?
Kwa upande wetu sote pale ilienda vizuri sana, kwa sababu hatukutegemea, lakini amekuwa
Aha. Mngekuwa nyote na wale wengine wote mngechanganya hapo, mnafikiri mngeenea kweli kwenye ukumbi?
kina nani?
Kundi nyingine ambao nao pia wamefanya pari, wale ambao wanajiita kwamba wao ndio Wanyabilongo.
Ingekuwa zaidi sana, ingekuwa vizuri kwa upande wangu na mtazamo wangu, kama unavyoona ukumbi ulivyokuwa, kama ulivyoona vyakula, ulivyoona miundombinu ya tungeenea.
Unafikiri mngeenea endapo wangekuwepo hapa? Tukate kaptula mzee. Unajua ile wanasemaga tukate kaptula.
Sure, tusikie huru.
Najua nimeshaongea na wengi, nimeshaongea na mzee Akolo, nimeongea na mzee Amsi.
Ndio,
Mzee Amsi ndo ametubania sana, licha kwa nimeona kidogo mzee Akolo ametaka kutufungulia.
ndio,
Ndio sasa tunataka tu tukate kaptula kwako. Kwa sababu gani? Ndio nafikiri ndio nafasi kubwa ya kipekee. Nakumbuka mliniahidi kwamba kwanza pari iishe ndio sasa inawezekana tutakaa kwa ajili ya kuzungumza.
ndio,
Na ndio hivyo tumekaa kwa ajili ya kuzungumza.
ndio.
Hakuna nini ambacho unajua wale sio wajinga kwa kusema tu kwamba eti waende wakajumuike kule. Na wakati wao ni M Mbondo. Kuna kipi ambacho kipo kwenye kundi la M Mbondo?
Wale sio M Mbondo,
Lakini ni watu wa M Mbondo ambao wameenda na unawaita wewe kwa mujibu wako unawaita ni waasi.
ni waasi. Ndio, waasi. Ndio,
Okay, lakini mpaka mtu anapoasi ni kwa sababu labda anaona baadhi ya vitu ambavyo vinaendeka katika kundi lake sio vizuri, anaamua kujiasi na kutoka.
ndio, ndio.
Kuna kipi ambacho kinaendelea?
Kwanza kwa majina naitwa Bonane BASENGELELE.
Asante sana kwanza kwa kuturudisha huko. Maanake mimi nilikuwa nimeshaanza na wewe utafikiri kwamba
Mimi ndiye mwenyekiti mkuu wa MMB Mbondo hapa Idaho, ambaye ni makamu wangu ni Dina MC.
kwa sasa hivi. Aha. Hivi muhula wenu waga unakuwa ni wa miaka miwili.
Miaka miwili. Tulianza Oktoba.
Kwa nini msifanye miaka minne kama vile Marekani?
Hapana, kwa sababu hii ni non profit, kwa tunapaswa tufanye miaka miwili ili tupishe wengine.
Aha. Okay. Na huu ni muhula wako wangapi?
Muda wangu wa kwanza kama mwenyekiti titulaire.
Oh, ni muhula wa kwanza. Okay.
Kifupi naweza tu nikagusia kwa sababu ndio ilikuwa shamba shamba yako kutokea juzi wakati tulifika kwako, naona kama ulipanda sana, lakini tukawa tumemeza mate, lakini sasa naona huo ndo muda mwafaka.
Naam. Na mlimeza kweli ya.
Nataka nikueleze kwa mapana. Wakati tulitawala nikiwa kama mwenyekiti makamu, tulitawala mimi na ndugu Emmanuel Kasombo, tulitawala na tulifanya vizuri, ingawa kulikuwa madhaifu kidogo kidogo.
Mlitawala au mnatawala?
Tulitawala nikiwa kama mwenyekiti makamu.
Usimesema huo ndio muhula wako? Oh, mwenyekiti makamu, okay.
Na baada ya hapo, wakati tulifika uchaguzi, uchaguzi wetu ulikuwa shamra shamra na wenye matata, kwa sababu kulikuwa grupi nyingine ambayo ilikuwa inaitwa MA Bibonde, lakini pia Mungu alisaidia nikawa nimepita.
Hivi vibonde ndo maana yake nini?
MA Bibonde, umoja wa majamii ya MBMB Mbondo, wa Bungwe, wa Shilwinda, wa Shimwenda.
Okay. Aha.
Sasa kulitokea ile nyingine group ambayo itaka kujinua, lakini tukawa tumemeza ile group na tumebaki kuwa kimoja.
Okay.
Wakati tulisimama kama kamati kuu, wakati Deni ndo alikuwa mwenyekiti wa kusimamia uchaguzi.
Naam.
Wakati tulipita, tuliamua tusimamishe pia na kamati ya kina mama ya MMB Mbondo hapa Idaho. Na wakati tuliamua tutafute kamati kuu, tulianza kutembelea baadhi ya waume ya kina mama, kwa sababu kwenye mila yetu hauwezi kaongea na mke wa mtu na mume yupo. Kwa hiyo anza kwanza na mume badala ya kisha mke.
Lakini kila mume wa mwanamke ambaye tulimtembelea alisema mke wangu hawezi tena akatawala. Na baadaye ilitubidi sisi tufanye mkutano mkuu wa kina mama ambao ulifanyika kwa Deniakolo, na hakuna asiyekuwepo. Kila mtu alikuwepo hiyo siku, kila mama alikuwepo hiyo siku, na mimi nikiwepo na mke wangu akiwepo.
Mm. Okay.
Na tuliwasii kwa wale akina mama, sawa, tunaomba kati ya kina mama mlio hapa kutokea umoja ambaye ataongoza wengine na kutokea makamu na kamati yenu yote.
Mhm. Mhm.
Lakini kila mtu alisema mume wangu hataki, mume wangu amekataa, mume wangu amekataa, mume wangu amekataa, mume wangu amekataa. Nikauliza sasa swali, sasa kama mume wenu amekataa, kila mtu mume wake alikataa, kila mtu mume wake alikataa, mmefuata kitu gani sasa hapa? Ina maana mmefuata unafiki.
Okay. Sasa hiyo story tayari tumeshaambiwa. Na lengo la kuikata ni kwa sababu pia tusiwachoshe watazamaji ambao wako wanasikiliza.
Ndio.
Ili swala la makabila mengine ndio bado nahisi kama vile kidogo mko mnaligusa halafu mnalipitiza kwa hewa hewa, yani kwa juu juu.
Ndio.
Mlikutana ni Emu ya Mbondo.
Ndio.
Na hata hivyo ulivyozungumza hapo hivyo ni kwamba nyote ni Emu ya Mbondo, mnakutana kwa pamoja, mnazungumza kama vile familia moja.
Ndio.
Okay?
Ndio.
Sera yenu ilikuweje kuhusiana na makabila mengine? Haswa hasa katika hii swala la kuandaa hizi sherehe.
Look, nataka nifungue hapa.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Hapa kuna makabila mengi. Warega wapo, Wafuleru wapo, Washi wapo, na wale Washi wako na emu yao pia.
Naam. Mhm. Naam.
Warega wako na emu yao Luso,
Mhm.
Wafuleru wako na emu yao.
Naam.
Kwa hiyo wale wakiandaa fete yao ya umoja wa Kishi ni tofauti na umoja wa Babembe.
Mhm.
Kwa hiyo kama mimi nitapata mwaliko, nitaenda kwenye mwaliko ambao nimealikwa na umoja wa Kishi wa kina mama wa Kishi wa Idaho, nitakuwa mgeni.
Mhm.
Sawa? Sisi tuliandaa fete ya kina mama wa MM Mbembe Mbondo Idaho.
Mhm.
Hatukuandaa fete ya mama Idaho.
Naam.
Unanisikiliza eh? Sasa utaniuliza swali, kwa nini kuna wengine wa mama kule wa MM Mbembe Mbondo Idaho? Ndio maana niliwaita waasi. Waasi wasiojua wanachokifanya kwa sababu ya kupata faida zao binafsi na kuweka watu chini ya shuka. Kwa sababu kuna watu ambao pengine macho yamefunga alafu wanashindwa kufungua macho ili mtu apitie kupitia mtu mwingine.
Kuna kauli ambayo nilimsikia Mama Feza akiwa anaiongea kwamba lengo lao la kukutana ni kwa sababu ya sherehe, lakini bado kila mtu anatakiwa iheshimu na kuipenda kabila yake.
Unafiki. Unafiki mkubwa sana. Kwa sababu gani? Wakati Mama Feza aliunda hiyo kundi, aliunda ndio, yeye ndo aliunda hiyo kundi.
Yeye ndo aliunda. Mhm.
Wakati aliunda hiyo kundi, alichukua wanawake wote wa Mbembe Mbondo kuunda kundi yao kule, akamchanganya na wengine. Hakuomba ruhusa wakati kamati ipo. Kisheria ila haifai. Kisheria, kiadministration, hauwezi ukachukua mke wangu kumuingiza kwenye kamati yako ama kwenye kampuni yako ama kwenye business yako bila mimi kujua.
Mhm. Mhm.
Lakini tulikaa kimya. Na wakati alisimamisha ile kundi, mimi kama mimi mwenyekiti ninayosema hapa, wakati alisimamisha ile kundi kwamba anataka peleka mama kuliwi Mars, nilimsupport.
Mhm. Ulimsapoti pamoja na kwamba ulijua kwamba ni unafiki na pamoja na kwamba ulijua kwamba ni muasi.
Nilimsupport kwa sababu ndio, nilimsupport kwa sababu gani?
Aha.
Kwa sababu kulikuwa hakuna kamati ya kina mama ya Babondo.
Okay.
Kulikuwa hakuna.
Mhm.
Kwa hiyo nilimsupport moja kwa moja, ana haki. Kwa sababu hakuna kamati ya kina mama Mbembe Mbondo. Lakini wakati kamati ilisimama, aliitwa akaambiwa, mama, kamati ilishakuwa na kama unaandaa fete, kama unaandaa sherehe, na huko kwenu mtakuwa pengine mshanunua vitu fulani fulani, mshafanya gharama, ili ile gharama isiharibike.
Mhm.
Hakuna safari ambayo inakosaga nini? Kiongozi.
Mhm.
Mtangazaji, ipo hiyo safari ambayo inakosa mwongozaji?
Hapana. Mhm.
Ipo. Sasa nilichoona Alikaa akafikiria, akakataa kuongoza na huyo mama ambaye alisimama hapa. Sawa, hiyo ndo hapo ndo kulianza sasa kelele. Baada ya kuona kumetokea kamati ya kina mama, hakuna bifu isipokuwa kama nimekuambia kuna maslahi yao yake na wengine ambao wako chini yake, hawataki kujionyesha kiwaziwazi, lakini wako chini yake kwa maslahi yao binafsi.
Unafikiri ana bifu na kiongozi ambaye kia?
Lakini pia maslahi yao mimi naisapoti, sasa nikaikataa, lakini washindwa kuweka wazi na kutueleza. Sawa. Na wakati waliitwa mkutane, ambaye alitumwa apeleke taarifa kwa Feza alikuwa Mama Godelive, Mama Shadrack.
Naam.
Akaambiwa peleka taarifa kwa Feza, tukutane, tuzungumze, tuone namna gani tutakavyoboresha nini sherehe yetu. Lakini alikataa.
Kwa sababu naye alikuwa asharubuniwa.
Sijui, lakini alikataa. Na alikataa kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa kwamba yeye atakubali, ina maana malengo yake ambayo amelenga hayatafaulu.
Kwa nini hamkupenda kuwa support kwenye malengo yao?
Kusapoti kwetu kulikuwa hivi, yeye akubali, mama asimamie kama mama. So mama alisema kama mama, akasoma risala, akasoma speech. Sawa, na kwenye ile speech kulikuwa mambo mengi sana. Kwa hiyo kama yeye angekubali, asingesimama kama alivyosimama huyo mama, angekuwa chini ya huyo mama, na yeye hakutaka iwe vile. Sawa? Kwa hiyo kwa haraka haraka tu kulikuwa kuna maslahi fulani ambayo yalikuwa yanatafutwa hapa, ambayo hayataki kuwa wazi, lakini kiuhalali na kiuhalisia, sawa, iko wazi. Na swala hili mimi ningekuomba, na kwa sababu atanisikia, si kwa ubaya, sina chuki na mtu atakayesema asema, lakini lazima ukweli usemwe. Ikiwa wana uhakika na walichonacho, sawa, mimi nimewaalika kwenye redio yako na kamati yao na kamati yangu, alafu ndo tuzungumze, sawa. Kwa sababu gani? Kitu kama kimepata ufumbuzi, nafikiri shida itakuwa imekwisha.
Unafikiria watakapokusikia hivi itawachochea hasira au itawafanya kwamba wajitambue kwamba ngoja tujirudie?
Mimi nahisi
Okay.
watajitambua ikiwa watakuwa ni waelewa, watarudia na hii kundi yao, kwa sababu leo ndo Louis Mars na ndo siku yao ambayo walikuwa wamesema kwamba kisha hii fete, kisha hii sherehe, ile kundi yao itakuwa imekwisha. Ndo walikuwa wanasema tunawapa macho.
Una lipi la kumwambia Mzee Makambo?
Makambo ni kiongozi bora, ni mzee wa busara.
Okay. Kwa una lipi la kumwambia? Hapo hivyo anakusikia, mwambie kwenye kamera.
Namwambia mzee Makambo asiniangushe, ai tujenge Mbembe Mbondo aida.
Hebu mwambie kwenye kamera, hebu angalie kamera.
Mzee Makambo namwambia mzee Makambo, na si Makambo tu, naambia wazee wote wa busara, Buta, Nondo, mzee Makambo, mzee Kamleti na wengine, mchungaji Daudi na wachungaji wote Buela, tusimame imara, tuimarishe AIDAO iwe imara na iwe mfano, na kuimarisha watoto wetu katika mila na desturi na malengo yaliyo sahihi.
Mwangalie kabisa kwenye kamera.
Na ikiwa watahitaji kuwa na mazungumzo sahihi kuhusiana na kinachoendelea na tuone namna gani tutakavyoboresha umoja wetu Mbembe Mbondo, na waalika kwa mpango wako wewe mwenye kiongozi,
Wa Red Pro Media.
mtangazaji, tuandalie kipindi.
Naam.
Watu ambao nimehitaji hapa tukutane nao na tuzungumze. Lakini pia ile kundi ya kina mama pia, ikiwa kwamba itaisha leo, sitaja kukutana nao. Lakini ikiwa kwamba
Kuna ambao katikati yao ambao waga hawajawahi kupenda kuikaa na sisi kwenye media kwa sababu sijui, lakini nafikiri mtazamo wetu ni kwamba labda ni wasomi sana, wanaona kwamba media yetu pia haijakuwa kivile.
usomi sio kukimbia media.
Naam.
Unapokimbia media unajua msomi. Denia Kolo ana kundi yake ya siasa.
Naam.
Ambayo soon mtatambulishwa, ambayo soon hapa tutafanya maandamano. Sisi kama Wabembe tutafanya maandamano ya kusupport na kulilia nchi yetu inavyohangaika, akina mama wanavyoteswa. Kwa hiyo Makambo akiwa ni mtu ambaye ana uchungu wa nchi yake, Buta, Mnondo, wakiwa ambao wana uchungu na nchi yao, tukisimama imara kwa malengo na kwa misingi iliyo sahihi ya kuomba tufanye maandamano, watasimama nasi imara. Kwa hiyo mtu unapokuwa unakimbia media, haujawa mtu sahihi, haujakomaa. Media sio ya kukomaa na kukuza wewe, media yako inakomaa, lakini pia unanikuza mimi kujua kuongea kwenye umati wa watu.
Naam.
Sawa? Kwa hiyo unapoalika mtu, unaponialika mimi, sio sababu ya kukataa. Liwe kwenye jema, njia nzuri nitakuja, liwe kwenye njia mbaya nitakuja pia.
Mimi nikuombe ni kushukuru sana kwa muda wako, na leo hii pamoja na mchoko ambao tumeshakuwa nao, lakini umekubali kukaa na sisi.
Ndio.
Tunakushukuru sana na tunathamini sana hili swala ambalo umetufanyia.
Ndio. Ndio.
Tunataka tu kwa kifupi kabisa utume ujumbe kwa wanawake wa MM Mbondo ambao Marekani kote wameandaa hii sherehe.
Ndio. Ndio.
Hebu waambie chochote kile. Kamera hii hapa inakusikiliza.
Kwa niaba ya Mbembe Mbondo Idaho na kwa niaba ya Mbembe Mbondo Marekani ikiongozwa na Bwana Elocho Mkwala, tunasema aksanti, aksanti kwa wamama wote, ambaye pia mamangu akiwemo, ambaye alinikuza na kunilea katika maisha ya taabu sana baada ya kuelekezwa na babangu, lakini akasimama nami imara. Mama Christina Walengamina ni mtoto wa Barega wa Shulubanda, alikubali kunilea na kutulea, lakini mpaka nimeonekana mimi kama mimi leo, nampa hongera sana. Na wamama boss ba Marekani mzima, ba mama ba Mbondo, nata ba mama ba Mbondo, ba mama boss tu ba Marekani mzima, awe mama Mushi Mfulelu Mvira na bakabela hongera, na wapa hongera sana. Sikukuu yenu ilikuwa imependeza na siku yenu nzuri. Mwenyezi Mungu awabariki popote pale mtakaposikia sauti yangu. Kijana mdogo, mtoto mdogo kuliko wengine, amewapa aksanti na shukurani kama mama, na msimamo kwa kama mama bila kutuacha, na mtushike kama watoto bila kutubagua. Nasi pia watoto tupo nyuma yenu kwa support kama mama. Christina Walengamina machana walofila ibotaina, lakini na ondobe manga sana. Mwana mbabarikiwe manga oso shungana ni salamu mpaka walo wamwitese obanda nane nile lele mpindi ashida mpaka nitola bilebwa msoo hilia, lakini mpaka ni maana tibona ni binu echana. Mwana mbabarikiwe manga byomuna mungana ulipa. Asante.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world.